Tusimame ili tuweze kuomba. Mfalme mkuu, ninakutukuza, ninakuinua. Peke yako umeinuliwa, hakuna aliye kama wewe Baba. Mtakatifu ni wewe Yesu, mwenye nguvu ni wewe. Ni wewe tu tunaabudu, ni wewe tu Kristo, ni wewe tunahitaji wakati huu. Niko mbele yako Baba nikiomba utusamehe, utuoshe na damu yako Baba. Takasa mawazo yetu, takasa roho zetu. Tazama vile watu wengi wamepitia mambo mangumu mangumu. Wengi wetu Jehova tumebeba mizigo mizito kwa roho zetu, kwa mioyo yetu. Tunaomba Baba ututakaze kupitia kwa damu yako Yesu, tutakase Baba wa mbinguni, tuoshe na damu yako Mfalme. Jehova Mungu wa Israeli, nakushukuru kwa kutuleta pamoja. Uinuliwe Imanueli, utukuke Yesu. Pokea sifa na utukufu ni wako Baba. Mahali tumefika ni wewe. Tunapoenda kusikia neno lako, tumeanguka miguuni mwako ili Kristo Yesu ukumbali kunena nasi. Baba wa mbinguni, kumbali kunena nasi. Naomba mafuta mapya wakati huu, naomba presence yako iwe pamoja nasi. Roho Mtakatifu wa Mungu, kumbali kutunenea, kumbali kushuka, tufunulie yaliyo sirini. Nena nasi mwalimu mkuu, tufunulie yaliyo sirini, tusaidie kuelewa maandiko na kutenda maandiko, tupe teacher spirit, tusaidie kutulia na roho yote ya kufanya watu wasielewe neno, ndio nina arrest natangaza haina nguvu, haina uwezo kamwe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kualika Yesu nene nasi, nafungua mitandao, nafungua anga ya wakati huu, nimwagie mafuta mapya, weka maneno kwa kinywa changu, kwa roho yangu, kwa moyo wangu, ili nikaweze kunena kulingana na mapenzi yako Yesu. Naomba kutumiwa na wewe, naomba mafuta mapya wakati huu, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi zote tuseme amen. Amen. Naomba tuketi. Niko na furaha nikiwaletea neno la Mungu. Nimeokoka, Yesu amelinda roho yangu na ninaendelea na safari ya kwenda juu mbinguni. Niko na furaha nikiwaletea neno yenye tunaendelea nayo, na ni ile tu ya hindrances of knowing and doing the will of God. Irigiriria cia gutuma we umenye kana gwika wendi wa Ngai. Vizuizi zenye zinaweza zikawa zinaweza kuja ili sikusuirie wewe na mimi kujua na kutenda mapenzi ya Mungu. Na wakati huu tunaangalia ya lack of knowledge. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa kana kwaga umenyo, kwaga umenyo. Tunaangalia lack of knowledge ama kukosa maarifa, ndio tunaendelea nayo ikiwa subtopic. Na leo tunaona maandiko iko katika, wengi wetu tunafahamu haya maandiko, na ni ya Danieli 4. Danieli 4 inajulikana na karibu kila mmoja wetu, lakini kaidire ningeomba utulie na uchukue hii neno mpya leo ili Jehova akubali kunena nasi kupitia kwa Danieli, kupitia kwa kitabu ya Danieli. Ninawakaribisha nyinyi nyote msikie mkiwa huru, mumekaribishwa katika nyumba la Baba. Sikia ukiwa huru, ninajua Jehova atakutendea mema, atakufikia na njia ya kipekee. Na ningependa nirudi nyuma kidogo ya kwamba last Sunday niliweza kufurahia kwa vile Jehova alinena nasi kuhusu Samson. Tulisoma mambo ya Samson na Jehova akanena nasi na udani na tukaelewa zaidi, na tuliona mambo machache kama 4 3 hivi yenye tuliweza kuanalyze Samson nayo ya kwamba ni hasira, na tukaambiwa tujihadhari ya hasira. Hiyo ingine ni kurevenge, ukitendewa kitu usiwe mtu wa kurevenge. Hiyo ingine ni usherati. Tuliweza kuona machache, na ninajua bila hata kurudi sana kwa sababu text yenye tuko nayo ni refu, bila kurudi na udani kwa Daniel, kwa Samson, najua wengi wetu tumeweza kupractice kenye tulisoma last Sunday, na ninajua hata siku ya leo Jehova atatutembelea na atatufikia na njia ya kipekee. Kwa hivyo ningeomba tutulie, tufunzwe na kitabu ya Danieli siku ya leo. Ni refu, niko na maandiko mengine chache, ikiwa tutapata nafasi tutaingia huko katikati tuongezee, lakini ikiwa tutapata nafasi tutaendelea siku nyingine. Ningependa tufunzwe na hiyo chapter, ni refu, ni tamu, itatufunza siku ya leo. Kwa hivyo ni kwa nini tunajiuliza ni kwa nini hata leo tunaendelea na kuona na kusoma mambo ya lack of knowledge? Ni kwa nini? Niliambiwa na Jehova one, niliambiwa na Jehova Wafunze mambo haya, na nilinenewa na Jehova, na mmoja ilikuwa ni lack of knowledge, na nilianza na Hosea, watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Na kwa hivyo tunaendelea tukichimba, tukichimba, tukiingia ndani tuelewe, tujue maarifa ili tusipotee. Watu wengi wamepotea, hiyo ndio shida kubwa. Na tena juu tumejua ya kwamba watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa, ndio maana tumeendelea na kujua mambo ya maarifa. Sasa leo basi tutajua enye iko katika Danieli 4, tuanzie pale 4. Tutasoma bit by bit Kate ili tuweze kuelewa. Ehe, twende Danieli 4, tuanzie pale 4.
Danieli 4. Mfalme Nebukadreza kwa watu wa kabila zote.
Tuko verse 4, Kate.
Verse 4. Mimi Nebukadreza nalikuwa nikistarehe katika nyumba yangu, nikistawi katika nyumba yangu ya enzi. Nikaota ndoto iliyonitia hofu. Mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu na jozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Basi nikatoa amri kwamba mwenye hekima wote wa Babeli waletwe mbele yangu ili kunijulisha tafsiri ya ndoto ile. Ndipo wakaingia waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu, nikawahadithia ile ndoto, wao wasiweze kunijulisha tafsiri yake. Bali hatimaye Danieli akaingia mbele yangu, ambaye jina lake ni Belteshaza, kwa kufuata jina la Mungu wangu. Tena ndani yake inakaa roho ya miungu watakatifu. Nikamhadithia ile ndoto nikisema, Ewe Belteshaza, mkuu wa waganga, kwa sababu ninajua ya kuwa roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako, na ya kuwa hapana neno la siri likushindalo. Niambie jozi za ndoto yangu niliyoiona na tafsiri yake. Jozi za kichwa changu kitandani mwangu zilikuwa hivi: naliona na tazama, palikuwa na mti katikati ya nchi, urefu wake mkubwa kabisa. Mti ule ukakua, ukawa na nguvu, urefu wake ulifika mpaka mbinguni, na kuonekana kwake mpaka mwisho wa dunia. Majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha watu wote. Wanyama wa kondeni walipata uvuli chini yake, na ndege wa angani walikaa katika matawi yake. Kila kitu chenye mwili kilipata chakula kwake. Nikaona katika jozi za kichwa changu kitandani mwangu, na tazama, mlinzi, naye ni mtakatifu, alishuka kutoka mbinguni. Akapaza sauti yake akasema, ukateni ule mti, yafyekeni matawi yake, yapukushieni mbali majani yake, na kuyatawanya matunda yake. Wanyama waondoke hapo chini yake, na ndege katika matawi yake. Walakini kiasheni kisiki cha shina lake katika ardhi, pamoja na pingu ya chuma na shaba katika majani mororo ya kondeni, kikapate maji kwa umande wa mbinguni, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama katika majani ya nchi. Moyo wake ubadilike, usiwe moyo wa binadamu, na apewe moyo wa mnyama. Nyakati saba zikapite juu yake. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi, na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa binadamu, naye humpa amtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge. Mimi Nebukadreza nimeiona ndoto hii, na wewe ee Belteshaza, eleza tafsiri yake, kwa maana wenye hekima wote wa ufalme wangu hawawezi kunijulisha tafsiri yake.
Kwanza tufikishe pale juu labda wengi wetu watasahau kenye tunasoma. Na nilianza kusema ya kwamba karibu sisi sote tunajua hii hadithi ya Danieli ama ya Nebukadneza. Karibu sisi sote, na ikiwa kunaye amesahau basi tumesikia maandiko, ninaona ni kama sisi sote tunaelewa Kiswahili. Kwa hivyo Biblia inaongea juu ya Danieli, Nebukadneza, na kumbuka tunaangalia on kukosa maarifa. Kukosa maarifa. Hapo tunaangalia pale sasa kwa hiyo text. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Kukosa maarifa imefanya wengi wetu wasijue na wasitende mapenzi ya Mungu. Kuna wengine wako nayo maarifa kama venye tutaona kwa hii kitabu ya Danieli, wanajua vile Mungu anasema, lakini wanakosa kufanya. Kwa hivyo tutafunzwa siku ya leo na tuone matokeo ya wale wanajua maarifa na wanakosa kufanya, matokeo yake ndiyo gani. Tunaelewa maandiko vile inasema pale Mwanzo 4 tukianza tulisikia ya kwamba ni mfalme mwenyewe ndiye aliota ndoto ikamsubua. Alikuwa kwake, alikuwa na starehe zake, lakini akaota ndoto. Ninapofika pale kwa kuota ndoto, maarifa yenye tuko nayo siku ya leo ni kwamba Mungu wetu ananena nasi kupitia kwa ndoto. Tujue hivyo. Kiti akisoma nilikuwa nasikia in my spirit ya kwamba usiku wa leo na wiki mzima kuna watu wameota ndoto kadhaa na wamepuuza. Kuna watu wameota ndoto kadhaa, zingine zimewasumbua, zingine hata wamepuuza, zingine zimekuwa saa hii hata ninaponena zimekuwa mzigo kwao, hata sina wanakumbuka, wengine hata wanateseka kwa sababu ya zile ndoto. Kwa experience kidogo yenye niko nayo nikiwa kwa mwito yenye Jehova aliniita, ni kwamba ni wachache wetu wanatakiwa ama wanakamatwa na shetani kupitia kwa ndoto. Ingine ninajua ni kwamba sasa ninapeana maarifa. Kuna watu wako katika ulimwengu ule mwingine wa shetani na wanasafiri na ndoto. Wanasafiri na ndoto. Ikiwa mtu ako ufalme ule mwingine aote, tuseme example, haitakuwa ni wewe Muriuki, lakini wacha nikutumie. Aote, ndio huyo ameota, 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 ameota na Muriuki, ameota na Muriuki, anamuona, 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 anamuona. Vile akiwa ufalme wa shetani, vile anaota ni kusafiri kwenye ako, anasafiri kwa anga yake, labda anasafiri na anaingia kwa mwili wake. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba bandi zote, either ni upande wa Mungu, ni upande wa shetani, tunanenewa kupitia kwa ndoto. Hivyo ndivyo tunaambiwa, tunanenewa kupitia kwa ndoto. Tunapoangalia maandiko elsewhere yenye sitasoma kama ya Yusufu, Yusufu ule wa Yakobo, Yusufu mjuni wengi wa Yakobo, tunaona ya kwamba hata na yeye alikuwa mtu wa kuota ndoto. Tunakumbuka aliota ndoto mbili zenye zilimfanya auzwe Misri, ndoto mbili. Na tunapoangalia upande ule mwingine pia tutaona katika kitabu ya Numbers, tunaona Miriam na Harun, na wao tunaambiwa pale ya kwamba Mungu akinena na wao, alikuwa manabii alikuwa ananena na wao kwa ndoto. Basi tunapoenda kwa Yusufu na Mary, Yusufu na Mary, tunaona wakati Herodi alisema ya kwamba ataua, anatafuta, wakati alikuwa anatafuta Yesu amuue, Mungu mwenyewe alinena na Yusufu akamwambia wahame kwenye wako na waende wakajifiche Misri mpaka Herodi atakapokufa. Kumaanisha Mungu ananena kupitia kwa ndoto, ananena na wewe, ananena na mimi kupitia kwa ndoto. Tafadhali ndoto yoyote ile ukiota usipuuze. Hayo ndio maarifa tunafunzwa leo, hayo ndio maarifa. Sasa tuko pale na tunajua ni maarifa, tunajua ni vyema na ni vyema kuota. Na ninamwambia kila mmoja wetu ninajua naota, ni vile wengi wetu anasahau. Kila mmoja wetu ananenewa na Jehova, ni vile wengi wetu sana tunasahau. Basi Biblia inasema nini? Ya kwamba mfalme mwenyewe naye akaota. Kumbuka mfalme Alikuwa upande ule mwingine wa shetani, hawakuwa upande wa Mungu. Lakini alikuwa amejua Mungu kupitia kwa akina Danieli. Alikuwa ameona yale Mungu ukisoma chapter 3, chapter 2 utaona chapter 3 utaona ya kwamba alikuwa amejua Mungu anatenda na Mungu ako. So Mungu huyu akamtembelea na akanena na yeye. Vile alinena na yeye, na ndoto inaonekana ya kwamba hakika angejua hata tafsiri yake. Ningependa tufunzwe hapa sasa. Kuna kitu nilikuwa nikisoma, kuna kitu nilisikia ya kwamba aliota ni sawa. Lakini sikia, mimi nimeweka lakini. Watu wa kwanza kuambia ndoto walikuwa ni the wise men. Tusikie hapo. Wa pili aliita akina waganga wote, wachawi, ndipo akawaingia waganga na wachawi wote sasa. Kwa hivyo ni sawa aliota, ni sawa alinenewa, lakini message yake iliangukia nani? Kwanza tunafunzwa pale. Kwanza, na ni sawa unanenewa na ninanenewa. Message yako ukiamuka unaambia nani? Hapo ni wewe utajibu, sitajibu maana sitaki kuchimba huko ndani. Message yako unajua nitoke nje kidogo, maana wengi wetu hapa wanapotea, wananenewa ni sawa, lakini wanapotea vile tu wamepokea message. Ni mwenye umenaambia anakufunga ama anaachilia neema. Niko nje, nasema niko nje kwa sababu tunaangalia aliambia nani akiwa wa kwanza, wa pili. So nilipata ufunuo. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Hawa ni watu wenye walitenda hayo na wakaenda. Kwa hivyo turudi upande wetu. Upande wetu. Wengi wetu tunapoamka asubuhi tukagira, hii ndakwira ni ndo whoever. Ule winjeyo. Mama Dorothy, ule winja. Namwambia niliota usiku. Niliota nikiwa nimelima. Nikalima samba, nikalima meshiri, ninakwambia. Na nilikuwa napanga kununua pikipiki. Mwishowe niliweza kununua pikipiki. He? Unjui kama unaambia wenye wanakamatanga destiny. Ni nani unaambia ndoto ukiota? Mimi niko pale. Na kila mara sasa nimekuwa na hadithi. Every time ninakaa nikiwaambia ti andu othe meragwo kiroto kĩrĩa ũrotete, andu amwe no magĩthatie. Hiyo ni yangu. Ti andu othe meragwo kiroto kĩrĩa ũrotete, andu amwe no makũnine. Mimi ninafunzwa tu na maandiko. Unajua nasema maandiko iliandikwa, lakini tunapoisoma kulingana na maarifa yenye Jehova amenipe, tunaileta kwetu. Sasa tunaileta kwetu. Sasa hii ya kuleta kwetu. Turudi kwetu, rudi kwako wewe. Rudi kwako. Ndoto hiyo uliota leo, uliota wiki hii, ndoto uliota last year, uliambia nani? Uliambia nani? Uliambia nani? Tuko pale sasa, wewe unaweka jibu. Lakini mimi ni maarifa yenye niko nayo leo, chunga mwenye unaambia ndoto yako. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hallelujah. Chunga mwenye unaamuka kuambia ndoto. Maana kuna wengi wa kwamba ninawaita vision killer, vision killer. Moragaga cioneki. Vision killer. Kwina mangi twitaga na kithungu vision drainer. Drainer ni kwamba hata ikiwa itakuwa ita drain. Wako na hiyo power. Wengine wako kama Balaam. Wako na uwezo wa kukasi, kulaani na kubariki. Unaambia nani ndoto yako? Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Chunga maarifa yangu asubuhi ya leo, alasiri ya leo, ni kwamba ndoto yenye unaota sio kila mtu unaenda ukiambia. Zingine ni za kujiwekea. Tunapoangalia, ninasikia ikiwekwa in my spirit, wewe usijali, nitamaliza hii hadithi kwa haraka sana. Ninajua nitaienda marathon. Ya muhimu ni yenye ninaongea saa hii. Ndio imemaliza Wakristo wengi, imemaliza watu wengi. Karibu sisi sote tunanenewa kwa ndoto. Lakini ninaangalia sasa. Ninarudi sasa, ninarudisha mawazo yangu nyuma. Tunapoangalia watu wengi sana wameteseka kwa sababu siku moja wamewahi ambiana ndoto yao.
Jina la Yesu lipewe sifa. Hata ikiwa Yusufu ilikuwa ni mipango ya Mungu aambie ndugu zake ndoto yake ama ndoto zake, lakini wewe si Yusufu. Haleluya. Kwa hivyo sijui umeambia nani ndoto yako. Mimi nilisikia Jehova akinena nami niwaambie hivyo. Ni kweli, hata ukisoma kwa kitabu ya Ayubu 33 14 to 30, tutaisoma ikiwa tutapata time. Utaona Mungu ananena wakati watu wamelala usingizi mzito kupitia kwa ndoto na maono. Kunena si issue. Si issue. Ya leo ningependa ujue ya kwamba Mungu ananena nasi, lakini ndoto yako inaanguka kwa mikono gani? Ya nani? Unaambia nani akiwa wa kwanza? Jina la Yesu lipewe sifa. Mami, nimeona wengi wetu wamepotea kwa sababu ya kuambiana ndoto zao. Haleluya. Niliwaambia tukiwa na my husband, huyu ako hapa one time, na huwa ninamruhusu ninafunza na tunajifunza na sisi. One time na ninakumbuka, nafikiri Ruben alikuwa, tulikuwa na Ruben peke yake, tukatembelewa na watu. Wao watu ni marafiki zetu, ni relatives wa kina mzee. Sasa walikuwa na shamba mahali fulani. My husband ni mwalimu, hata na wao ni walimu. Sasa my husband mwenyewe akashia na wao, ningeomba tafadhali mtukondeze shamba ile yenu iko. Sasa amejua ni wapi, sitataja ni wapi juu labda wataniona. Iko mahali fulani, tuende mimi na mama Ruben tuende tuweke shule. We, nakwambia mwaka hukuisha. Hawakujulisha jibu, mwaka hukuisha, wakaenda wakajenga shule. Sijui kama kuna mtu anaelewa kenye ninasema. Walienda, ni akina nani wameselo vision zao? Ni sisi. So mimi ninajifunza na mambo yenye ninapitia, experience hizo mbaya mbaya, ili niweze kuwafunza hata na wewe usipitie pale. So mimi nikaanza kujiuliza na nikajua, nikapata maarifa. So sio kila mtu unashare na yeye. Sio kila mtu friendly. Ati ndirenda kulima, pastor, ndirenda kulima, si pastor huyu akuangi na shida. Ndirenda kulima, wona ndarima ĩ. Unaona hiyo shamba ndarima, no ngagura kibikibi kaba ngure ya ngiri 50. Ukicheza ikiwa mwenye unaambia ako na laana, ulimi wake uko na laana, ama ni wawifu, nakwambia utalima na utanunua. Sijui kama tumeelewa hivyo. Sijui kama sisi wazazi, nasema sisi wazazi tafadhali, tujue tumemaliza watoto wetu sana. Watoto. Mtoto anaamuka asubuhi anasema mami niliota, anakuelezea ndoto yote. Hai, haiwezekani. Uoni sasa ndugu zake Yusufu wakimwambia hata baba mwenyewe, yani does it mean mimi na mamako tutakuinamia na wa ndugu zako? Unafikiri alisikia anje? Although aliweka kwa roho yake. Ilitendeka hivyo, lakini wewe si Yusufu. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema wewe si Yusufu. Ninafurahishwa na Rebeka. Rebeka alikuwa wa Isaac. Rebeka bibi yake Isaac. Wakati aliconceive akigia nda na akikorwo na twana twiri nda tukiretanira thina. Sasa watoto wakiwa kwa tumbo, the twins Esau and Jacob, ali inquire from God, na niliwafunza pale, alienda kwa Mungu akaomba Mungu, niambie ni kwa nini hawa watoto wanaleta shida, na ujue kuwa na watoto wengine. Jehova akamwambia hawa watu ni ndũrĩrĩ ngũrani igĩrĩ, na ule mdogo ataongoza ule mkubwa. Ni pati hiyo yake ya kwanza inanifurahisha na inanitia nguvu na ninamuiga. Akasema, akaambiwa ya kwamba ule mdogo ataongoza ule mkubwa. Kumbuka ni mama anaambiwa na Jehova. Alienda akakimya na akanyamaza mpaka wakati wake. Nasema sisemi ya kwamba usiwe unaniambia ndoto ama uwe na rafiki mwenye unaambia ndoto, lakini tafadhali mkundi, chagua ni nani unaambia ndoto. Wengi wetu hapa wanastahili kuwa matajiri. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini kuna mahali ndoto zao zilikamatiwa huku kwa anga. Jina la Yesu lipewe sifa.
Hallelujah. Siku ninataka kuingia ndani ndani sana juu ya ndoto, lakini ninasikia nikiambiwa hivyo ndivyo kumetendeka kwenu. Kwa watu wengi imetendeka hivyo. Kwa hivyo tujue andu a Ngai moraga ni kwaga ki umenyo. Moraga ni kwaga umenyo, moraga ni unajua kuna wengine nao especially andu aria maharagwo, kuharwo kuharwo. Hata leo niliona kuna mtu ako katikati yetu na alikunja na baragwo proper na nanisikia kuharwo ni kwaria muno, sisemi ile ingine, kuongea sana. Hao watu ambaye tuko very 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 talkative, be careful tafadhali. Ukiamka asubuhi na ukijijua ya kwamba mimi Mama Reuben huwa ninanenewa na Jehova kupitia kwa ndoto. And mnajua hivyo ninanenewa. Lakini si zote ninaambia Reuben, ninaambia baba yake, naambia kina Kate. Kuna zingine za kuweka. Kama juzi kuna zingine Jehova alinenea na nikajiwekea. Nikasema we, hii si ile ya kuongea. Hii ni ile ya kuweka. Ni ya kuweka, nikifikiri niseme nisiseme, ninaiombea, ninaambia Mungu. Si kila mtu anaambiwa ndoto. Wewe usiwe very excited ukiamka, unaamuka na kusema ya kwamba nakwambia niliota nikidrive. Jina la Yesu lipewe sifa. Mhubiri mmoja katika nchi yetu mkubwa sana alipanga kufungua kanisa mahali fulani. Sijui kwa nini ninaendelea na kuongea mambo ya ndoto. Alipanga, yeye alipanga na akasikia in the spirit afungue kanisa fulani. So basi akatangaza, nitafungulia fulani kama hope akutakuja kama huku njue natanjanga kama sana, sijui namtoanga wapi nikihubiri. Nitafungulia Kamau Thika kanisa. Na wakatayarisha, wakatayarisha, wakatayarisha. Unajua ilitendeka nini? Kamau alikufa huo usiku ukiamkia kufungua kanisa. Mimi najifunza na ninawafunza, tafadhali ti andu othe mokagira kwirwo ndotire. Jina la Yesu lipewe sifa. Andu amwe no magutirie. Andu amwe no maciobe. Makiri na hinya. Ujui kama unaishi na Balaam. Ujui? So zingine ni za kunyamaza mpaka wakati wake. Zingine ni za kuombea, unaombea. Si kwamba ati umeota na mtoto asubuhi yake unamuita haraka haraka. Wewe ukanda gukania we kwanza ndotire nawe. Ndotire nawe uru muno we. Alafu ati unamwambia ni kama hiyo kitu hata imetendeka tayari. Hapana. Wacha tuendelee. Mfalme aliota. Akasumbuka sana. Vile alisumbuka, watu wa kwanza kuita, sasa nimerudi, ni the wise men. Andu ogi, arĩa marĩ ogi, hawakujua jibu. Wa pili, sasa yeye kulingana na yeye alikuwa anajua, ninjitang'ania arigwa, ndikweng'ania arigwa. Na labda hivyo ndivyo tunafanya, hata sisi tunafanya hivyo, labda. Wa pili sasa nao akaita in verse 7, akaita waganga, wachawi na hao wengine wote. Hiyo ni grupu ingine. Grupu ingine nayo ikaitwa, wakaambiwa ndoto, wote wakashindwa na kutafsiri. Na mimi ninaona ni kama hawakushindwa. Ni kama walikuwa na muhurumia. Ni kama hata sisi kuna ndoto zingine unatuambia ninaangalia, nimwambie nisimwambie, nikwambie wewe enda. Na ninasikia ninajua meaning. Naona hii nikimwambia nitamuua, nitamfunja moyo. Nafikiri, nasema nikufikiri tafadhali. Hawa nao wakaenda. Sasa kile ninasikia vibaya kwa hii, nasikia vibaya verse 8. Verse 8 Kate. Na Kiingereza inasema but at the last. Kate, Kate.
Bali hatimaye Danieli akaingia mbele yake.
Ni hivyo tuko pale sasa. Kwa nini Danieli aitwa akiwa mwisho? Sasa nilikuwa nasumbuka na nasikia vibaya. Kwa nini Danieli aitwa wa mwisho? Tunapoangalia kwenye nimewafunza kote hata kwa Biblia, manabii wale wa kweli wapendwi na watu. Ningependa tujue hivyo. Wataongea ukweli. One, wataongea ukweli. Hawataficha siri yoyote, wataongea ukweli. Sometimes manabii kanga sufi ama wanaficha. Sometimes, sisemi kila wakati.
Kwa hivyo maana Danieli, na hapo mbele ukisoma utasikia kenye alikuwa amefanya. Aliitwa akiwa wa mwisho. Na nikauliza mbona akiwa wa mwisho? Ningeomba tafadhali, tafadhali tutambue mafuta. Tuwe tunatambua mafuta. Tuwe tunatambua mafuta, tuwe tunatambua wale wako na uwezo fulani. Si kwamba umezunguka, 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 umezunguka. Mna mwenye uwezo wako tu karibu na wewe ati ni wa mwisho wakati umeshindwa. Sio kama kuna mtu anapata hiyo ufunuo. Mungu atusaidie, atufungue macho ya kiroho, tujue kwa shinda yangu naweza kuenda kwa direct fulani. Sio lazima nipitie kwa fulani, nipitie kwa fulani, nipitie kwa fulani, nipitie kwa fulani. Wewe, ninaongea na wewe. Naongea na wewe. Najua umepitia fulani, fulani, fulani. Wa mwisho ni pastor. Ni example ninapeana. Umepitia fulani, fulani, fulani. Na ni kwamba sasa kumekuwa na shida. Ni ate unapitia kwa pastor kukiwa na shida. Tafadhali tunafunzwa na maandiko. Ona sasa hao watu wamelemewa, wameshindwa. Ameingia Danieli, ameingia sasa. Ana Kiingereza inasema but at the last. Kwa nini? Mungu atusaidie. Na ni ufunuo yenye niko nayo leo ni kwamba wengi wetu sana wamepuuza watumishi wa Mungu, wamepuuza kumahodhia. Wengi wetu hawajui maana yao. Wengi wetu hawajui kutumia mafuta. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Siku ile ingine tulikuwa tunajiulizana na Mama Dorothy. Na Mama Dorothy uniambie ukweli, ukweli, ukweli ya mambo. Nyinwa Dorothy, taru mundu angekua. Tiga wakati huu niliwafunza ninajua hapo mbeleni. Mundu angekua i kukwanyu. Tika ndauga ni gugukuo. Mundu wa mbere wakwira akoragwo u? Na bau mbere ria tutaroi. Murata kana Sibo hendimeni. Ah, good. Tunafunzwa hapa na Danieli. Mtu wa kwanza ni nani? Kulingana sasa sisi, karibu sisi zote tuko hivyo. Mtu wa mwisho kuambiwa ni nani? Ah, isi tuongee ukweli. Mtu wa mwisho kuambiwa ni nani? No ni rĩrĩa maũndũ mathuka. Kwanza atĩ rĩrĩa atĩ ni rĩrĩa ona tutiera pastor. Si hivyo. Ndivyo tunafunzwa leo na Danieli. Danieli ndiye anatufunza siku ya leo. The wise men wamepita. Waganga wote. Imagine atĩ rĩu atĩ wambe ũrĩanĩre na waganga. Mama Dorothy. Naongea na Mama Dorothy. Najua labda one time alifanya hivyo bila kujua. Ni kweli Mama Dorothy? Si ni kweli? Watu wengi wamepotea kwa kukosa maarifa. Na ninawape maarifa leo. Jehova alinena na mimi niliachilie maarifa kwenu, ni mwenye atachagua. Ni kulingana na kenye utachagua upokee. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya.
Amen.
Nasema Danieli anaambiwa sasa na mfalme. Njetire andu aria ogi maremoa. Hiyo ni grupu ya kwanza, wakaketi na wao wakakula na wao, na ninawaambia kuko hivi, kuko hivi. Hiyo imeshindwa. Ya pili, waganga. Sijui kama umewahi kula na waganga. Sorry, mimi napata ufunuo tafadhali. Nasikia nikiwekwa kama spirit. Sijui kama umewahi kula mahali na waganga na wachawi. Wacha nisimalize hiyo ingine nasikia. Wakikumaliza, wakichukua mali yako, wakijua ndoto yako, ndio utarudia pastor. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi tunafunzwa na neno siku ya leo. At last, but at last, Daniel came in before me. Mwisho, Danieli mtu wa Mungu, na kwanza venye anamweka sasa, sikiza, hebu tusomeni, anamjua aje? Nafurahia ni venye tu alikuwa na knowledge yake. Tusomee mbali, hatimaye Danieli akaingia mbele yangu.
Ambaye jina lake ni Belteshaza, kwa kufuata jina la Mungu wangu, tena ndani yake inakaa roho ya miungu watakatifu. Nikamhadithia ile ndoto nikisema, Ee Belteshaza, mkuu wa waganga.
Sikia, nani huyo anaachwa kando akiwa wa mwisho? Ni mkuu wa
Waganga.
Ni mkuu wa nani?
Waganga.
Hamujajua hivyo. Tupigie Yesu makofi. Hatujajua hivyo, hatuja. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa nani? Tunasikia step ya kwanza Kate. Unakula ni with the wise people. 2, waganga. Wakishindwa, sasa mkuu wa waganga, I wish kuna mtu kati yetu leo ataanzanga na mkuu wa waganga.
Anaitwa. Amen.
Jina la Yesu, mambo yake itakuwa inaenda sawa. Jina, I wish kuna mtu siku ya leo atapata maarifa ajue tunaanza na mkuu wa
Waganga.
Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Tuendelee Kate.
Kwa sababu ninajua ya kuwa roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako,
Lakini kuna depend na vile wewe unajua mtumishi wa Mungu. It depends. Daniel huyu tunaona mfalme alikuwa anamweka we huyu sasa nikimuita hata ikiwa nimemuita wa mwisho, huyu wako anawekwa rekodi yake, roho wa Mungu anakaa ndani yake. Tuendelee.
Na ya kuwa hapana neno la siri likushindalo.
Wale tunawaita wakuu wa waganga, lazima tuangalie na hayo mambo ya kwamba njozi la kichwa. Tuendelee verse 10.
Niambie njozi ya ndoto yangu niliyoiona na tafsiri yake. Njozi za kichwa changu kitandani mwangu zilikuwa hivi. Naliona, na tazama, palikuwa na mti katikati ya nchi.
Najua tunajua hadithi Keti ili tuweze kuingia kwa maandiko ingine. Basi mfalme sasa kuita Danieli. Kwa nini sasa tuite Danieli akiwa mwisho wakati tumeita hao wengine wote, tumeita hao wengine wote? Juu sasa mambo yamelemea, Danieli ameitwa akiwa wa mwisho. Na hata akiitwa ya mwisho basi itawezekana hata hivyo. Biblia inasema ya kwamba naye Danieli akaelezewa ndoto. Tunajua hiyo ndoto. Kulikuwa na mti katikati, mti ukawa mrefu ukafika juu mbinguni, ndege zilikuwa zinakula pale, watu wote pale. Alafu akaona malaika ameamurisha na mti ukatwe, si kukatwa kwa mizizi, na uachwe ukiwa umefungwa na nyororo. Then akaambiwa na alafu tafsiri iko pale, na huyo mtu sasa ametoka kuwa mti, amekuwa mtu atoke awe kama mnyama miaka 7. Aya, tuendelee tufike verse, tuende verse 20.
20. Ule mti uliouona,
Ni tafsiri sasa.
uliokuwa ukawa na nguvu, urefu wake ukafika mpaka mbinguni, na kuonekana kwake mpaka dunia yote, ambao majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha watu wote, ambao chini yake wanyama wa kondeni walikaa, na ndege wa angani walikuwa na makao yao katika matawi yake. Ni wewe, ee mfalme, uliyekuwa na kupata nguvu, maana ukuu wako umekuwa na kufika mpaka mbinguni, na mamlaka yako yamefika mpaka mwisho wa dunia. Tena kwa kuwa mfalme ulimwona mlinzi, naye ni mtakatifu, akishuka kutoka mbinguni akisema, ukateni mti huu mkauangamize, ila kiasheni kisiki cha shina lake katika ardhi, pamoja na pingu ya chuma na shaba katika majani mororo ya kondeni, kikatiwe maji ya umande wa mbinguni, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama wa kondeni, hata nyakati saba zipite juu yake. Tafsiri yake ni hii, ee mfalme, nayo ni amri yake aliye juu, iliyomjia bwana wangu mfalme, ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu, Na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nawe utalazimishwa kula majani kama ng'ombe, nawe utatiwa maji ya umande wa mbinguni.
2027.
27. Kwa sababu hiyo
Sasa ameambiwa tafsiri ya ndoto na ikajulikana ni mfalme. Huyo mti mwenye unaambiwa kwa ndoto ukatwe ni mfalme. Mfalme sasa ufalme wake ndiye unachukuliwa. Tusikie 27.
27. Kwa sababu hiyo, ee mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini. Huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha.
Basi tufike pale. Basi alielezewa ndoto na Danieli. Hao wengine ninasema ya kwamba labda walijua ndoto, the meaning yake, wakamuogopa, wakamhurumia na wakasema wajui meaning yake. Danieli naye akiwa amejawa na Roho Mtakatifu wa Mungu akaongea ukweli na akamwambia ni wewe mfalme wangu. Na alikuwa amemheshimu sana by the way. Mfalme wangu na ni wewe. Ni wewe utakatwa, ni wewe utaondoka katika ufalme wako. Ukule nyasi uwe mnyama miaka 7. Ndivyo aliambiwa, na ni wewe kwa ndoto hiyo, ni wewe. Ndoto yenye umeota na ni wewe, si mwingine. Ni wewe unaambiwa. Basi Danieli akiwa amejawa na Roho Mtakatifu wa Mungu, maana Roho wa Mungu ni msauli, akamshauri na akamwambia sauli langu na lipate kibali. Ni kumaanisha kuna mtu unaweza kushauri akose kusikia. Kuna mtu saa hii ninanena naye ati kwamba ninapeana maarifa, anasema hiyo ni yako. Na njia hiyo ya kusema ni yako ndio sasa tunamuona mfalme na njia ingine. Tunamuona na njia hii ya ignorance. Amepewa Sauli na mwenye alikuwa na amepatiwa tafsiri ya ndoto vizuri, pole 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 pole, kama vile nahubiri leo, pole pole, na ikafika pale mwisho. Lakini Sauli langu, maana uliona mimi ni mtu wa Mungu, mimi nimemwagiwa mafuta na Jehova, Sauli langu ni kwamba uachane na hiyo kitu. Sawa? Shauri langu. Lakini tusikie. Twende. The same verse. Kwa 27.
Verse 27. Kwa sababu hiyo, ee mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini. Huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha.
Ni hivyo shauri. Nasikia kwamba in my spirit ni andu aingi muno mataritwo na makabewa ũtaro, either na maandiko, watumishi wa Mungu, wezao, wazazi, colleagues. Niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, ng'ania wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ABCD. Na nasikia vizuri. Sikia, alisauliwa na Danieli, lakini ni nini ilitokea? Akapuuza na akapewa muda. Na wengi wetu tunapopokea ujumbe tunapewa muda. Wengi wetu tukikanywa tunapewa muda. Tunapewa muda. Na muda inakuwa ni ya nini? Ya kurepent. Ya kufuatilia kenye unaambiwa. Ya kupadilisha maisha yako, kubadilika. Tunapewa muda na tumepewa muda. Na ninasikia kwamba ni wengi sana. Kumbuka haya ni maarifa niko nayo. Wengi wetu katikati yetu na wale wananisikia, wengi wetu wamepuusha sauli nyingi. Labda ni mwalimu alikushauri, labda ni mwenye siasa alikushauri, mzazi, labda ni pastor. Hata ukapewa shauri na Roho Mtakatifu, maana anatushauri, maana he is a counselor. Akakushauri na akakwambia na usipitie njia hii, maana hiyo ni ya jibu kwanza. Ukipitia njia hii kutakuwa unaambiwa yote. Basi Danieli sasa, Sauli mtu akipewa ama ukishauriwa na yeyote, choice is yours.
Na matokeo ni wewe utakula matunda yake, mabaya mazuri ni wewe utakula. Tunaona baada ya miezi 12, mwaka mzima, mwaka chwa after the dream, thutha wa kiroto, tatucokie thutha tuone iroto iria twarotire na kũu, twarotire, twarotire, twarotire na kũu. Mwaka wathira, wakati mwaka uliisha, Biblia inasema ya kwamba mfalme alikuwa tu na starehe zake, akumbuki hiyo mambo ya ndoto na Danieli. Sasa amepuuza, puuza ni kuhuthia, kuhuthia mashauri. Akapuuza after 1 year, ndivyo tunasikia alikuwa akitembea ndani ya nyumba lake kiufalme katika Babeli. Mfalme akanena akisema, mji huu sio Babeli mkubwa niliojenga mimi? Unaona, ukikumbuka moja yenye tunaambiwa leo na tunafunzwa leo ni kwamba tulianza na kusikia mambo ya ndoto. Maarifa yenye niko nayo leo ni kwamba sio kila mtu unaamuka asubuhi unamwambia niliota. Tondu andu amuno magutirie. Wengine wanaweza kukamata ndoto yako huku hewani. Wengine wanajua kupandilisha. Yes. Hujawahi sikia kwa mitihani kama wakati huu, wale wako na watoto walio karibu na mimi saa hii, sio wale wako mbali kama wangu. Siku ya mitihani tu mtu anaomba kalamu ama raba ama anapatiwa success card, na hiyo inaishia hapo. Mambo yake inaishia hapo. Siku hizi hata graduation inakuwa ingine. Jina la Yesu lipewe sifa. Ati unawekwa maua tukikuimbia, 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 inaishia hapo, ama unakaa bila kazi. Ati kufungua nyumba, kwani imefungwa? Jina la Yesu lipewe sifa. Sasa ukifungua nyumba kwanza watu wa kwanza kuita ni wachawi. Pastor nakunja bana. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi Biblia inasema nini? Ya kwamba mfalme akanena akasema. Sasa alikuwa na starehe zake, alisahau after 1 year akisema na guku guku ni gwakwa. Unajua sasa hii jambo yenye unaona nikisema hivi, ai ai kanitha ni ndakiri uyu kanitha uyu ai ai, hiyo jambo yote ya kusema ai ai, wengi sana wanakuanga na hiyo ya ai ai, wanakuwa na ka element ya pride. Mwitio, mwitio. Ninaiaddress leo ya kwamba hata hiyo nayo inasuiria mtu asifanye mapenzi ya Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Inasuiria usijue. Kuna wengine inasuiria, ina block kujua. Maana kama saa hii ikiwa wewe unasikia ni ndio kiu pastor aria riu, usini mwitio na ignorance. Hiyo ni yake na mwana wake na kuna Ruben. Ignorance, nasema ni ignorance. Ignorance ni kubuthia, kubuthiriria undu, kubuthiriria undu. Ndiroria akarikia ri, niyo anjeterere maboya. Hata hii ni very important. Hata hii ni ya maana sana. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Hiyo nasema ya kwanza tulisikia mambo ya ndoto, ingine ni kupuuza. Alipewa maarifa na hata akanyenyekea sana na kusema, na maarifa yangu, mashauri yangu ipate kibali kwako. Etono ni munene, we te kuthi kumukuma uguo, ni kunyiba muno ukipeana ati maarifa kwa president. I wish kuna mtu siku ya leo atafika katika hiyo anga. Jina la Yesu lipewe sifa na akubalike. Akifika kwa hiyo anga akubalike.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Masia Raboyanda.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Basi tunaona ya kwamba huyu mfalme naye after a year, imagine ubeto kabinda kau kothi uguo ona guti gwicokerwo na banini. Ni nini inafanya? One, tunakumbuka wale aliambia ndoto, labda walikamata, who knows. Two, ignorance. Hii sasa tuko nayo na ndia muhimu ni mwitio. Sikiburi sasa. Akiwa pale anasema, ai, huku kote ni mimi nilijenga, ni mimi, mimi, mimi goko. Goko no toi, goko ni Pastor Wangari wakaga. Ucio ni mwitio. Mwitio. Sasa akiwa pale na malingo yake yote, Biblia inasema nini? Tuendelee na keti. Ikatendeka nini? That one.
That one.
Anaongea sasa, anaongea, kwake.
Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, Ee Mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe.
Aha, na ikawa hivyo. Tunasikia sauti ikanja kutoka juu mbinguni, we mwite yoyo, mwite yoyo. Sivyo ate unasema hii huku ni kwangu, anga mimi nilifanya. Leo unaondoka huku. Na akaenda kwa kichaka na akawa mnyama for 7 good months. Miaka 7. Ni nini ilimfanya? Unjua alipatiwa nafasi. Hata na siku ya leo tumepatiwa nafasi. Hata leo tunapatiwa nafasi. Mwenye labda hakuwa anajua, mwenye labda alipuuza jambo, amepewa nafasi. Mimi sijui kama ni ya mwaka mzima, ni siku moja, ni wiki moja, Mungu ndiye anajua. Lakini mimi ningekuwa ni wewe, maana nimepatiwa nafasi, badala ya nikatwe. Maana kuna wengi sana wamekatwa. Yes. Kuna wengi sana, badala ya nikatwe, niondolewe mahali nilikuwa, niwekwe mahali pengine pambaya, pambaya for many years. Ama nirudi kwa umaskini na shida yenye nilikuwa nayo, ama nirudi kwa mapepo yenye nilikuwa nayo. Badala ya nirudi pale, mimi ni afadhali nisikie mashauri ya siku ya leo, nirepent, niachane na kiburi, nisipuuze tena. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndoto yangu ninajua ni nani naambia nikiamka asubuhi.
Amen.
Sio lazima uinene. Sio lazima uinene. Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna ndoto zingine huwa tunaota, hata ikiwa labda ninapenda Ruben ama mzee ama Keti ama mwingine sana sana, na ninasikia kuambia, kuna zingine haustahili kuachilia kwa anga. Sijui kama kuna mtu anaelewa kenye ninasema. Haustahili kuinena. Maana huku kwa anga kuna kaa demons inaitwa legion. Zinakuja before, during and after success. Hizo ndizo demons zenye tunapigana nazo tukisoma katika Ephesians 6. Tondu kugia na gwitu ti kwa mwĩrĩ na thaka, ni kwa maroho moru marĩa maikaraga gũkũ rĩera-inĩ. Si tumesoma hivyo. Kugia na gwitu ti kwa mwĩrĩ na kĩ. Huyu hata ana shida mwenye unaambia. Ana shida. Anaweza akawa amebeba ufalme wenye unakamatanga anga. Jina la Yesu lipewe sifa. Kugia na gwitu ti kwa mwĩrĩ na kĩ. Ti gutinda ukiuria mutumia waku ringi kana muthuri, menyerera ni maroho moru. Ni wo mahere irio. Ni wewe, you are the one who has fed them. So mnapigana. What if ulinyamaza? Haitajulikana, una intercede for it. You can even be praying in tongues. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Mwathani Yesu arogocwo. Amen. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Ni iroto cigana wiranite igakamatwo ũguo rĩu. No nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho, maana kuna mwimbaji alisema no ũrote rĩngĩ. Sawa. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi tunasikia kwamba akakatwa na ikawa hivyo. Verse 37 kitu tusomee.
37. Basi mimi Nebukadneza namuhimidi mfalme wa mbinguni, namtukuza na kumheshimu, maana matendo yake yote ni kweli na njia zake ni za adili, na wale waendao kwa kutabakari yeye aweza kuwaadhiri.
Ate na wale?
Na wale waendao kwa kutakabali yeye aweza kuwaadhiri.
Now Nebuchadnezzar praised and exalted and honor the King of heaven. All those works are true, and his ways judgment. And those that walk in pride, he is able to abase. Anaweza kuwateremusha. Ndivyo Biblia inasema. Kwa hivyo Tukimalizia leo, maana nimepakisha only 10 minutes. Kwa hii hadithi tunaona nini? Ni jambo gani hiyo Frederick ilimfanya Nebukadnezar asifanye mapenzi ya Mungu? Sisi sote tuelewe na tusome pamoja tafadhali. Kenye tumesoma ni ndu ikiuro nataka giatumire muthamaki uyu age gwika wenda wa Ngai. Anjui Frederick anjui mukundi mukundi wamenya ki ni ndu giatumire. Aya Ruben anga sauti itirakinya na guku tathio kuo thikiririe. Ben? Ah, inafika. Naona inafika. Mama Jimmy, enda Ruben usikize. Hiyo tu peke yake. Ngai, kiburi gigakinya kuma na maundu mangi we. Ya, nendo e. Nani huyu ako upande huu ninajua. Alafu chairman? Ignorance. Thank you, Kate.
Kushare na waganga.
Sharing. Tindo themeragwo kiroto kiria urotete. Unafikiri walikuwa nasikia aje wamewekwa chini? Ati mwingine anaitwa hapa mkuu wa Unafikiri ninasema ya kwamba kugia na gwito ti kwa mwili na ki ni kwa maroho maria. Hii ni mbuto ya maroho moru legion yenye inakaa huku hewani. So kila mara unapoachilia kitu kwa hewa, chunga. Nikiamba kuona na mbuto. Kinakutana na nani Keti?
Na mbuto.
Sema tuseme ni pastor, pastor bana mwathani arogocwo. Hey, leo ni Keti tunaongea na Keti kwa simu na ako shule. Unafikiri mbuto yenye watakuwa hapa katikati ni wangapi? Mwathani arogocwo Frederick.
Media.
Ni kiroto, ni kiroto. Sasa unaachilia kwa simu. Si hata hiyo ni mitandao ingine sasa. Ai, mimi ninawashauri.
Ni kweli.
Hata tukiongea na Ruben sometimes huwa ninamwambia uko wapi by the way? Kuna area ninasikia na astahili kunena Kenya ananiambia. Wewe utakuja tuongee tukiwa nyumbani. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo sasa wale walimalizia wakiwa wa kwanza, Keti ametuambia ni akili. Huo ni ufunuo wangu tafadhali. Ni asietire mambe
Waganga.
Jina la Yesu lipewe sifa. Haya, tumesoma hivyo mambo kadhaa yenye inatufunza leo. Ni nini ilimfanya mfalme huyu mwenye alikuwa na fame muoekaine atuike ati akurukua nginya kuria nyeki? Ni nini imekufanya ya kwamba wewe ukule nyasi saa hii? Maana ninaona kuna mtu anakula nyasi. Ni nini? Jiangalie, jiite mkutano. Sijui kama ulikuwa kama Samson. Sijui kama uko kama Danieli. Wacha tusiende asante, maana ya leo ndio yetu. Sijui kama wewe uko kama Danieli. Kuna mahali ulipewa mashauri lakini ukapuuza. Hata nikiombea watu hapa, ninaambia mtu uniletee hiki na hiki tuombe. Naambia ona hata kurenda hari ninderirwe no ndiatindanira. Yeah. Hiyo kwa sio ndio nasema kupuuza. Hiyo ndio nasema kupuuza. Umepewa mashauri ni sawa, umepuuza. Umepuuza. Hiyo sasa ni very very important. Ndoto tuchunge. Jina la Yesu lipewe sifa. Pride nayo ndio ingine. Wakati the 7 years iliisha, tunaambiwa Jehova alimrejeshea kila kitu. Singependa tafadhali upewe muda ukae ukae mpaka ukatwe uende chini, ili ate after the 7 years, after 3 years, after 2 years urejeshwe tena. Ninakwambia mapema, wakati ni huu wa kusikia mashauri. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ikiwa uko pale na tayari umekatwa na unaelewa hakika kulingana na hiyo hadithi, mimi ninakula nyasi, tafadhali ninaomba ungonjee wakati wa Mungu, na ikiwa kuna neema leo uwe restored tena, uwe restored, urejeshwe tena. Ikiwa ilikuwa ni siku yako leo, urejeshwe tena. No korwo na uge kuma riu. Kutoka leo ti andu othe meragwo kiroto kiria urote.
Amen. Urotete.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hivyo ndivyo Biblia inatufunza siku ya leo. Na maana Jehova alikuwa naona ni yenye tuko saa hii na wale wananisikia ya kwamba hizo ndizo shida zenye tuko nayo. Naamini ya kwamba Jehova ametufikia na njia ya kipekee amekufikia wewe. Usiposikia kama Danieli mashauri ya leo, basi kuna kukatwa. Utapewa muda ujiringe, ulinge, ulinge, upuuze, alafu kuna kukatwa. Ukisikia na kweli nimesikia, nilikosea, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, basi Jehova ataanza na wewe upya na atakulinda na utakatwa, utaendelea. Basi ninamalizia conclusion yangu iko katika Acts 17:30. Atumwa, ibuku rĩa Atũmwo nĩho ndĩrarĩkĩrĩria ndagĩka icio inya ciatigara. Atũmwo, Acts, Atũmwo 17:30, 31, 32. Ruben, wacha sijamaliza kuhubiri. Tuthomere kiti Acts 17, Atũmwo nĩ ibuku rĩa Atũmwo 17:30, 31, 32.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 17:30. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote udhabiti wa mambo haya kwa kumfuata katika wafu, kwa kuwafufua katika wafu. 32. Basi waliposikia habari za ufufuo wa watu wengine, walifanya dhihaka. Wengine wakasema, tutakusikiliza tena katika habari hiyo.
Tuachie hapo. Basi lengo langu pale ni kwamba ati wakati wewe na mimi hatukuwa tunajua, Mungu hakuuliza hayo mambo, maana wengi wetu hatukuwa tunajua, lakini kutoka leo hii ndiyo inaweza kukuletea hukumu ya kutoka leo. Hiyo ingine yote forget. Hiyo ingine yote ulifanya na ujinga. Hebu angalia hapa, ni ujinga bila kujua, wachana nayo. Hiyo huku unajua, lakini kutoka leo ukifanya against kenye umejua, ndio hukumu inaweza kule. Aya. Tujibu ni ukweli. Kutoka leo ndio hukumu inaweza kuletwa, unaweza kukatwa. Wale hawakuona njua, maana kuna watu kabisa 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 innocent matioe ona mekaga maundu matoi. Hawa watu ndio tunaambiwa na Biblia ya kwamba hawezi wakahukumiwa. Mahinda macio Ngai nĩ ariganĩrwo nĩmo, nĩ mũriganĩre nĩmo. Lakini kutoka siku ya leo tunaambiwa tutubu na tuachane na hayo mambo, tuanze upya na tufuatilie maandiko ili Jehova akubali kudumisha kenye tumepokea. Jina la Yesu lipewe sifa. Naomba tusimame. Niguze tena Jehova, niguze tena, niguze tena Bwana, niguze tena, anisamehe tena Jehova, nisamehe tena, nisamehe tena Bwana, nisamehe tena. Touch me once more, Jehovah, touch me once more, Sikia ninenee wale ambaye they are pregnant. Najua itafika wakati wa kuzaa na upate mtoto. Unaita nani akiwa wa kwanza? Touch me once more, Jehovah.
Touch me once more.
Touch me once more.
Touch me once more, Lord.
Touch me once more, Lord.
Touch me once more.
Nanenea watu ambaye wana hivi karibuni watajenga nyumba. Hivi karibuni wanunue shamba, wajenge nyumba. Tukienda kujenga nyumba, kabla hatujawekelea kitu yoyote kuanza kujenga, tunaita nani akiwa wa kwanza? Mafundi? Watu wetu? Waganga? Unaita akina nani? Kuna itu tunaita tukienda kujenga nyumba, kuna itu tunaita land breaking. Kwina kwigongona kiaragirio tiri mundu atakite kabla hujajenga. Inaitwa land breaking. Kabla hujajenga mahali popote pale, ama ni, hata ikiwa ni choo, hata ikiwa ni kitchen, kuna land breaking. Maana soil ni aragia, tiri ni waragia, tiri ni waragia, tiri wi kanyua, tiri ni numeragia, tiri numeragia. Hallelujah, tiri ni umeragia. Na ninaona wengi wetu wenye wamejenga wanasumbuliwa wakiwa huko kwa nyumba zao. Maana hawakuita nani? Waliita akina nani? Mabundi. Mabundi ya momoka makauga ai ndũngĩbota. Na wengi, sorry, si wote hawajajenga. Hallelujah. Mimi napeana maarifa, mashauri yangu. Wathi kwambĩrĩria gwaka kĩti, katwambe twĩke land breaking.
Amen.
Tunene mchanga. Tunene mchanga. Hallelujah. Wale ambao tutaenda kufanya mitihani maana sitakuweko, anza na Mungu.
Amen. Amen.
Anza na Mungu.
Amen.
Yes, anza na Mungu. Jipe dakika 2. Mungu, ni mitihani. Naomba uniongoze. Maana labda kuna mtu aliachilia kitu wakati mlikuwa mmelala usiku. Jina la Yesu lipewe sifa. Tuinue mikono yetu tena tuimbe touch me once more. Hutia lenge mwanani hutia
Utia lenge, utia lenge Baba, utia lenge.
Jehova hutia lenge hutia lenge. Touch me once more, Jehovah, touch me once more, touch me once more, Lord, touch me once more.
Touch me once more, touch me once more, Lord, touch me once more.
Jehovah niguze tena, mwambie niguze tena, Jehovah niguze
Niguse tena, niguse tena Bwana, niguse
tena Bwana niguze tena.
tena.
Touch me once more, Jehovah.
Touch me once more, touch me once more, Lord, touch me once more.
Masakara baba bozekerele mamaya. Masekerele mama mayandolobo. Masekala baba boyandalabo. Oh, wale ambaye tutapata promotion. Kuna watu watapata promotion. Kuna watu Pata transfers. Kuna watu wanahama huku wataenda kwingine. Tafadhali ukifika huko umenye kwi kundu andu mari tiri uregaga andu. Nilisema soil inaongea. Utafanya nini? Rima mama mama sekiando ndiroiga niguo uga nanie ndiroiga. Itikira uguo twathoma uga riwe ndiroiga niguo Ngai ndiroiga niguo. I say yes, yes Lord. I say yes, I say yes.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. I say yes, yes, Lord.
Wacha kuwa na ungumu, wacha kuwa na ungumu wa moyo. Kubali, kubali, say yes. Wacha kuwa kufanya mgumu kama Nebukadneza. Tafadhali, umesikia kenye kilitendeka. Kubali, ulikosea, lakini kubali, kubali. Sema ndio, sema ndio, sema ndio. Kwa sauti tuseme ndio.
Ndio.
Kwa sauti tuseme ndio.
Ndio.
I say yes, yes Lord. I say
yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
I say yes.
Yes.
Naona kuna mtu ambaye alikuwa na umaskini sana. Wakati huu amekumbukwa na Jehova, amefika kama Nebukadneza. Kuna kitu hawezi akakula, kuna mahali hawezi akaenda, kuna vitu hawezi akavaa, kuna watu hawezi akakaa na wao. Unanenewa na Jehova. Mashauri yangu ni kwamba teremuka, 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 umepewa nafasi. Nasema ndio, sema ndio, sema ndio pamoja nami. Nasema ndio, sema ndio, nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nasema ndio. Sasa tuweke mikono yetu chini, tutulie. Njite mkutano, ite musemanio, njite mkutano. Niwe walerio, ni wewe umenenewa na maandiko, ni wewe. Kuna area ungependa Jehova akukumbuke. Mi hata siangalii wenye watainua mikono. Hata ikiwa ni mmoja nitaomba na yeye. Inua mkono wako juu. Mwenye amesikia kuna area nimenenewa, idha ni ya ndoto, kupuuza, pride, mwitio, ni area gani? Sikuulizi na sikuiti hapa mbele. Kunaye kati yetu? Nauliza kama kunaye. Ikiwa uko pale, inua mikono yako juu. Ninataka kunena neno la neema na nikusamehe. Nikusamehe, maana nimepewa ruhusa ya kusamehe. Na nikikusamehe hata utasamehewa na Baba aliye juu mbinguni. Lakini tafadhali usiendelee na hayo maisha tena. Uchukue hatua mpya. Upewe jina mpya leo. Pewa jina mpya leo. Tikwira kwang'ania uria mwitei muno. Hapana. Rima mayando. Tazama Mungu wetu, tumeinua mikono yetu juu pamoja nami. Hata mimi naikuhitaji Jehova. Tunakuhitaji Yesu. Tumeelewa area ya ndoto na njia ingine kubwa kubwa leo. Tumeelewa Yesu, tumeelewa Baba. Tumesema ndio, tumekukosea na njia nyingi kwa area ya ndoto. Tumekukosea Baba. Mara nyingi tumeshare vision zetu na waganga bila kujua na wachawi.
Na wamekamata vision zetu, na sisi ni watakatifu, tumekaa ndani yako, tumekaa tukijiuliza ni nini imeendelea maishani mwetu. Tumesema ndio, tunaomba utusamehe Baba. Wengi wetu tuko katika area ya ignorance. Wengine hata wanjui, wengine ni ujinga, wengine ni kupuuza, wanajua lakini wanapuuza. Tusamehe Baba, tusamehe, hawakuwa wanajua kama kuna consequences zake. Tusamehe Mungu wa Israeli. Jehova, wachache wetu ni kiburi. Naomba Kristo utusamehe hata sisi ambaye tumejawa na kiburi, maana tumetoshereka, maana tumefika in a comfort zone. Tusamehe mfalme, maana tulisahau kwenye ulitutoa, tulisahau kwenye tulikuwa tunaenda kibarua na kule kwingine. Tusamehe Mungu wa Israeli, tutakase mfalme. Tumesema ndio kwa neno lako, tumesema ndio kwa neno lako. Tumepokea maarifa, tusaidie kukaa kulingana na maandiko Yesu, tusaidie kukaa kulingana na maandiko Jehova. Tunaomba upomoe mijengo ya kale iliyo ndani yetu ya kiburi. Tupomoe Baba, tupomoe Yesu, pomoa mijengo ya kale, pomoa mijengo ya kale ya kiburi, ya kupuuza, ya kuongea ovyo ovyo ndoto zetu. Pomoa mijengo hiyo ya ujinga, ya utoto. Tusaidie kumachua mfalme katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie kunyenyekea. Roho Mtakatifu wa Mungu, ninajua unapoingia ndani unapomoa mjengo wa kale, ingia ndani yetu. Roho Mtakatifu, tunakuita utusaidie, utupe self control, utupe wisdom, utupe knowledge kutoka juu mbinguni. Roho Mtakatifu wa Mungu, tunaomba utuwezeshe. Kumbuka hawa watu wako wenye wameinua mikono, Kristo mwana wa Mungu, ikiwa kuna mmoja alipuuza jambo na akakatwa na anakula nyasi saa hii, ninanena restoration kwake, nanena restoration kwake, nanena restoration kwake katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na ikiwa kunaye ako pale mfalme amejawa na kiburi, Mungu wangu, na amesikia ujumbe wako na amechange, naomba ukamkumbuke, msaidie kuhumble, msaidie kuhumble ili akafike kwa destiny yake, ili akaweze kudumisha hiyo position yake katika jina la Yesu Kristo. Wengine wetu Mungu wa Israeli, tafadhali ni wachungaji, hata wenye wananisikiza mfalme mkuu, walijawa na kiburi ukawateremusha, wakumbuke Imanueli, warejeshe mara tena. Wengine walikuwa na vipawa tofauti tofauti, vile walianza kuachilia hiyo neema ya uponyaji na ukombozi, wakajawa na kiburi, ukawanyang'anya mfalme. Wengine ulikuwa unanena na wao kama manabii, japo vile walijawa na kiburi, ukachukua kipawa chako. Baba, tusamee, tusamee mfalme, rejesha neema yako tena, rejesha neema yako tena, turejeshe vipawa tena Baba, turejeshe vipawa tena mfalme, turejeshe utukufu mara tena katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na imeomba na kuamini. Tuseme amen, tuseme amen, alafu tuketi.